Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Leo tuko katika kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Wakati tukiendelea na kampeni ya uelewa kwa jamii awamu ya pili katika kipande hiki tumejikita sasa. Leo tuko hapa Malampaka, hapa ni wilayani Maswa mkoani Simiyu. Kuna nini hapa? Takufahamisha ya kwamba leo hii tunapokea ugeni katika kipindi hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Tutaka kufahamu nani na nani na nani wako hapa kama wageni na kukaribisha hapa nikiwa na Engineer Blasius Mwita kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, ndio mwenyeji wetu leo hii na atakwenda kutufahamisha wageni ambao wanatembelea mradi kwa leo hii. Engineer, wakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Safi kabisa, kwa energy nzuri kabisa, naona hata mambo ukiangalia tu hapa unajua ya kwamba kazi inaendelea. Fahamishe mtazamaji, leo hii tunaona kuna ugeni kama ambavyo mtazamaji unatazama kwenye picha hapo. Tufahamishe wageni ambao wanatembelea mradi leo.
Leo tulikuwa na wanafunzi kutoka Chuo cha Ukamanda na Unadhimu Duluti Arusha, wanatoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ni wanafunzi maafisa wakuu wa vyeo mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, Nigeria, Misri, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda. Walikuwa wanafanya, wenyewe wanaita ni study tour, wanatembelea, lakini walikuwa wanafanya research ya mambo ya peace and security. Kwa hiyo mojawapo ya maeneo waliochagua ilikuwa ni shirika la reli, hasa wamejikita katika ni vipi ujenzi wa reli ya mwendokasi unaweza kuleta amani na usalama katika anga hii ya Afrika Mashariki.
Sawa sawa. Labda mtazamaji anaweza asielewe ulinzi, vyombo vya ulinzi na usalama kutembelea mradi, mafunzo yao, hii inaingiliana namna gani? Kuna umuhimu gani wa ziara kama hizi?
Kwanza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, acha tu vya ndani na vya nje, lakini kwanza tunajenga ushirikiano, kuaminiana na kupendana, kwa sababu nimesema wanatoka nchi za mbalimbali. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama mwisho wa siku vinahitaji kusafirisha mizigo yao mbalimbali, iwe ni ya kivita au sio ya kivita. Wakati wa amani wanahitaji vifaa mbalimbali wanavyonunua kutoka nje. Ni wao pia, baada kwenye kozi ile alieleza mkuu wa chuo kwamba inawafanya maafisa wakuu mbalimbali wachache waliochaguliwa kuwa sasa na uwezo wa kwenda kusaidia kufanya kazi kama wanadhimu. Kwa hiyo waone miundombinu katika kwa mfano sisi TRC na reli yetu ya mwendokasi tunajenga reli ambayo itakuwa ni kiunganishi cha Rwanda, Jamhuri ya Kongo, Burundi. Kwa hiyo waone uwezo wetu, tumejiandaa vipi kusafirisha mizigo mbalimbali na ni jinsi gani tumejiandaa, kama ambavyo ulisikia maswali waliouliza, tuna ulinzi gani wa reli tunayojenga, teknolojia tunayotumia. Kwa hiyo kwao ni nafasi ya kujifunza, kuona na pia kushauri, kwa sababu wao ndio wataalamu wa mambo ya ulinzi.
Engineer, asante sana kwa hilo, na tuende kando sasa kidogo ya ziara hii. Tupo katika kipande cha tano, bila shaka anayetutazama sasa hivi angependa kufahamu mahala gani ambapo tumefikia kwa maana ya maendeleo ya ujenzi. Mpaka sasa tuko wapi kipande cha tano?
Kwa ujumla tuko asilimia 14.07. Tunakwenda vizuri na tuko kwenye ujenzi wa tuta kama ambavyo umeona, na nadhani watazamaji wataona kupitia vipindi vyenu mnavyoonyesha. Tunajenga tuta, tumeshaweka kiwanda cha Mataruma na tumeanza uzalishaji, lakini pia tunajenga madaraja. Tumeanza kutandika lile bomba la kubeba mkonga, yani tunaita kwa lugha ya kitaalamu conduit pipe. Kwa kuna maeneo tumefika ile layer ya juu kabisa, tuna lugha ya kitaalamu tunaita ukanda A, yani layer A, ukanda wa A, layer A, kuna layer mbalimbali. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na asilimia tuliyofikia ni nzuri na watu wanaona na nyinyi mnawaonyesha. Kwa hiyo tuko pazuri na tunaendelea vizuri.
Sawa sawa. Asante sana engineer, umeupiga mwingi. Kazi iendelee, nikutakie kazi njema. Kazi iendelee kwa mara nyingine tena.
Tunashukuru sana, karibuni tena na tena.
Asante sana engineer, nikutakie majukumu mema. Mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo umemsikia Engineer Mwita kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, tulikuwa hapa na Makamanda pamoja na maafisa wanafunzi kutoka chuo cha ukamanda na unadhimu Duruti kule Arusha, ambao walikuwa hapa kwa ziara ya mafunzo. Sasa mara baada ya kusikiliza kwa upande wa shirika la Reli Tanzania TRC, tuelekee sasa kwa wageni, ambapo tunamsikiliza hapa Brigadier Jenerali Guliku ambaye ndio mkuu wa chuo hiki. Amezungumza na TRC Reli TV na ameeleza lengo hasa la ziara hii, lakini pia na mambo kadha wa kadha ambayo wameweza kujionea katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5.
Kwenye ziara hii ya hapa Mwanza, wanafunzi wetu wanafanya utafiti kuhusu amani na usalama kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Na katika kujifunza amani na usalama kwa maendeleo ya nchi yetu, ndio maana tumechagua shirika la reli la Tanzania kwa ajili ya kuona kinachoendelea kwenye hilo shirika ambalo kuna mradi mkubwa wa SGR unafanyika, na huo mradi unafanyika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini imewezeshwa na nini? Kwa sababu ya hali ya amani na usalama iliyopo, ndio maana tunaweza kutengeneza miundombinu ya kimkakati hiyo kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi yetu. Lengo na kusudi la kutembelea shirika la reli hasa project hii ya SGR ni kwa ajili ya kuona kinachoendelea, hatua iliyofikiwa kwa ajili ya maendeleo ya kimkakati ya nchi yetu. Ni kweli tumefika, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulienda Dar es Salaam, mara ya pili tumekuja huko Mwanza, lakini tunakuja na wanafunzi tofauti. Tulioenda nao Dar es Salaam wamemaliza, na tulionao hapa ni wapya ambao hawakuenda Dar es Salaam. Tunawaleta hawa wanafunzi kuja kuona maendeleo ya reli yetu na nini hii, kwa sababu wanahusika kwa namna moja au nyingine kwenye kufanya biashara. Walio wengi hapa wanatoka Afrika Mashariki, na Afrika Mashariki tunashirikiana nao nchi mbalimbali katika kufanya biashara. Na hii reli imejengwa hapa, pamoja na kwamba iko Tanzania, lakini itahudumia nchi nyingi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunawaleta kwa ajili ya kujifunza na kuona wanaporudi kwao wajue kitu gani kinaendelea kwetu, na wao watafanya kulingana na hali zao zitakavyokuwa zinawaruhusu. Lakini niseme tu kwa ujumla, kwa sababu mimi nilikuwepo Dar es Salaam na nimekuja hapa, naona ni maendeleo mazuri ya mradi huu wa SGR. Ni mradi ambao umekuwa supported full na serikali ya awamu ya tano, kuanzia awamu ya tano mpaka sasa hivi awamu ya sita, wote wanausapoti vizuri kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi yetu.
Na mtazamaji, pamoja na mkuu wa chuo tupata pia nafasi ya kuzungumza na wawakilishi wa maafisa wanafunzi, ambapo tulipata mwakilishi kutoka Tanzania, lakini pia tulikuwa naye hapa mwakilishi kutoka kule nchini Malawi. Wanazungumza kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR na matokeo yake hasa katika eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki na hata ukanda wa SADC.
I should say this is one of the mega projects Tanzania is currently going through. This project will connect Dar es Salaam and the Mwanza, and it has a lot of impact towards the economy of the country, as well as the surrounding countries within Eastern Africa, as well as the SADC.
Mradi kwa kweli ni mzuri na kwangu mimi si mara ya kwanza, lakini kwa pati ya Mwanza ambao mradi unaanzia Isaka tu Mwanza, ni mradi ambao utakwenda kuunganisha na SGR ambayo inatokea Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kwa kweli mradi huu utasaidia sana katika maendeleo ya kiuchumi kwa ujumla, na sisi pia tunatembea na theme ambayo inasema kwamba peace and security for sustainable development. Maana yake ni kwamba amani na usalama kwa ajili ya maendeleo katika nchi yetu katika swala la uchumi. Na pia itatusaidia sana wafanyabiashara wa Tanzania. Mwanzo tulikuwa tukitumia njia ya hii reli ya kati na magari haya ambayo yanatoka ya mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda kupeleka bidhaa Burundi, Kenya. Kwa hiyo itatusaidia wote watu wa East Africa Community, nchi zinazotuzunguka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, lakini pia na SADC pia nchi ambazo tunashirikiana nazo zitawasaidia pia sana katika swala zima la usafirishaji.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kando na ziara hii utakumbuka ya kwamba katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande hiki cha 5, hivi sasa inaendelea kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na ujenzi wa mradi huu.
Kwa awamu ya pili, ambapo timu ya mawasiliano kutoka shirika la Reli Tanzania TRC inakutana na viongozi kuanzia ngazi ya mkoa katika mikoa yote ambayo inapitiwa na mradi kwa kipande hiki, kwa maana ya mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu ambapo tupo hapa, lakini pia itafika mkoani Mwanza ambapo wanakutana na wananchi pamoja na viongozi wao kuanzia wilayani mpaka mkoani. Na hivi sasa tunapozungumza, mtazamaji, mradi umekwisha fikia zaidi ya asilimia 14, na tunapozungumza sasa tayari kampeni zinaendelea na zimekwisha malizika kwa upande wa Shinyanga vijijini, tukiwa tumefikia Shinyanga Manispaa. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika taarifa hii kuhusiana na ziara hii ya leo hii katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ambapo tulikuwa na ugeni kutoka chuo cha ukamanda na unadhimu cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania kule Arusha Duruti. Asante na kwaheri kwa sasa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kazi iendelee.